Mimi ni Timothy Mali Mr. Updates na hii ni Global TV. Sasa kuna video ambayo imetrendi mitandaoni hivi karibuni na inazidi kutrendi ikimuonesha mwanamama akiwa kama anagombana na wenzake huku akiwa anamtaja Mama Tarek akisema kwamba huo ni ukorofi, kwa nini pombe anawapa wengine huku wao wakinyimwa, yaani hapo akiwa anamlaumu Mama Tarek. Sasa kulikuwa na maswali mengi kwamba huyo Mama Tarek ni nani, huyo mama ambaye ni mhusika pia ni nani, na walikuwa sehemu gani, na ilikuwaje mpaka akatoa maneno yale na kufanya atrendi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nimeamua kumtafuta mama huyo ambaye kwa taarifa za awali tu tumesikia kwamba yuko mkoani Mtwara, huku lengo na dhumuni la kufanya mazungumzo naye ni kufahamu mambo mengi kuhusiana na yeye.
Halo.
Halo mama, shikamoo.
Maraba, habari za huko?
Salama kabisa. Mimi ni Timothy Mali wa Global TV. Naam, habari za wapi mama yangu?
Habari za Mtwara Masasi, maeneo ya Nyasa, Nyasa shuleni.
Ndio. Ndio. Kwa majina kamili unaitwa nani mama yangu? Watanzania wanatamani kukufahamu kwa majina yako kamili.
Naitwa Asha Charles Suleiman.
Asha Charles Suleiman. Sawa. Sasa kuna video yako ambayo ilikuwa inasambaa sana mitandaoni ikikuonesha ukiwa kama unalalamika hivi ukisema kwamba ni ukorofi, jui wewe unakunywa togwa alafu wenzako pombe kamili wanapewa wengine.
Ni kweli nimeshaiona. Nilipoiona kwa kweli sikupendezwa naye kwa lile swala,
Kwa nini hujapendezwa mama?
sababu wamenipiga picha, mwenyewe sikuwa tayari kupigwa ile picha.
Aliyekupiga picha ni nani? Aliyekupiga picha?
Kwa kweli sehemu yenye watu wengi sijui ni nani, simjui ni nani aliyenipiga picha.
Kwanza pale kulikuwa ni wapi? Pale kulikuwa ni wapi pale?
Hapo palikuwa eneo wenyewe wanaita Matankini, palikuwa na shughuli ya ubatizo, ndio tukawepo maeneo hayo, yani walikuwa watu wengi mno, tukaletewa pombe za kienyeji.
Ndio.
Kwetu tuna pombe za kienyeji.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo kama ulisikia nalalamika hivyo, yani tulikuwa tunaongea tu maongezi ya kawaida, sio kama tulikuwa tunalumbana.
Okay.
Kwa hivyo huyo Matariki unayemsikia huyo ndo alikuwa anauza hizo pombe.
Ndio.
Kwa maana akaja mama shughuli akanunua pombe zake. Aliponunua pombe zake ndio tukaendelea pale kunywa kunywa kunywa. Sasa akaendelea zile pombe kuzikataza, ambapo pombe anauza yeye.
Ndio.
Kwa hivyo alipokuwa anazikataza zile pombe, sasa mimi ndo nilikuwa naongea, nimesha pasha, nipo vizuri. Nilichokuwa nimechangamka pale nilichokuwa naongea nilikuwa sijielewi.
Umechangamka kidogo.
Nikamwambia Mama Tariki, pombe unauza wewe, kunywa unakunywa wewe, mbona mkorofi? Na unaongea na Mama Tariki sasa.
Aha. Okay, sawa. Unamjua Rayvanny?
Rayvanny
Rayvanny mwanamuziki unamjua?
kwa kweli simjui. Huyo ndo nilimuona tu kwenye masimu yao makubwa makubwa, hao wenye masimu makubwa wakaniita, wakaniambia msanii huyu unamfahamu? Simfahamu.
Nani alikuonesha kwenye simu kubwa?
Ila hao na majirani zangu hapo pa. Akaniambia huyu unamfahamu? Nikasema mimi simfahamu. Akaniambia ukisikia mwana muziki fulani sijui anafanya filamu fulani ndio huyu anaitwa fulani.
Anaitwa Rayvanny.
Nikasema sawa.
Sasa kuna mwingine anaitwa Nandy, mwanadada anaitwa Nandy, unamfahamu?
Na yeye nimeshamuona kwenye picha hizo, kwenye hayo masimu. Yaani nikipita tu maeneo fulani hivi wanapenda ndo wananiita, njoo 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 njoo, unamuona huyu? Wengine pale pale wanaanza kuongea, ndo wanaongea wanasema, wananiambia yani umeongea neno ukorofi.
Wanaongeaje?
Huyu ndo amependa neno ukorofi. Ukorofi huo Mama Tariki, pombe unauza wewe, kunywa unakunywa wewe, mbona mkorofi? Kuna mwingine akawa ananibishia.
Watch.
Alipokuwa ananibishia nikamwambia sivyo, ana kwa kweli kama ndio biti hiyo ndio iko hivyo hivyo.
Ni wasanii wangapi ambao wameoneshwa kwamba wametumia sauti yako?
Nilipopita maeneo kama ni wawili tu, sijui kama ndio wengine wanaendelea, mimi sielewi.
Sawa. Kwa hiyo hawa wasanii ambao wametumia sauti yako walikupigia labda kukwambia bwana, sauti yako tumeipenda?
Kwa kweli hawajanipigia. Hawajanipigia, wamependa kama walivyopenda, wameiona kama nilivyoongea, wao wakaamua tu na wao kufanya kama alivyonifanya huyu muda amenichukua kwenye hapa sherehe, na wao wakatumia hivyo.
Aha, kuna video nyingine ilikuwa pia imeanza kusambaa mitandaoni nayo ikikuonesha ukiwa unasema kwamba yoyote ambaye ametumia sauti yako utamshtaki. Bila hivyo basi akutafute yeye mwenyewe ili uweze kuridhia, mridhiane. Kuwashtaki hapo kumekaaje hapo kwenye kuwashtaki hapo? Ni nani ambaye alikushauri kwamba bwana hapa hao itabidi uwashtaki hao wanatumia sauti yako?
Naona walikuwepo, sababu sehemu yenyewe muda wamekuja hao walikuwepo watu wengi kidogo tu.
Ndio.
Kwa maana wakawepo wananiambia sababu wao hawawezi wakatolea kwenye filamu, wakatolea kwenye muziki yao bila kupitia kukuona we mwenyewe. Kwa maana uende sehemu kulalamika, sababu huyu mtu aliyekuchukua mpaka ukatoka mitandaoni amekudhalilisha. Yaani pale kama ingekuwepo wewe umecheza na tight, umeelewa, umevua nguo, umekaa au umetukana, umetoa matusi makubwa makubwa, ina maana wewe ulishafungwa tayari, si ndio? Pale ningetoa matusi au ningekaa uchi kwa bila kujua mimi mwenyewe, afu wakanitoa nyie huko, ingewakuteni mimi ningekuwepo niko hatua gani? Si ningekuwa hatua mbaya, si ndio?
Kweli.
Wangenichukulia hatua, nitafuteni dada huyu, mimi nawekwa ndani. Kwa nini umevua nguo, umecheza tight na tight, umeonyesha vitu vyako vya siri. Yaani ningeelezwa tu mambo mengi. Ndio nilichokuwa namlalamika huyu dada. Kwa nini amenitoa picha mimi mwenyewe bila kujua?
Aha.
Na alafu picha ile ile ikaenea mitandaoni. Wengine ndo wananiambia sababu umeongea lafuzi ya huku kwetu, wao wameipenda. Ndio nikasema ni kweli, lakini je, ningekuwa nimeonyesha taiti yangu au vitu vyangu vya siri, wao wangependezwa nao?
Kwa hiyo
Kwa maana hiyo na mimi sijapendezwa naye. Kwa nini wanatoa kwenye muziki bila mimi mwenyewe kuridhia? Ina maana ningekaa nimekaa taiti tupu au nimeonyesha, wangenitoa mitandaoni, wangenichukua. Hiyo ya mara ya kwanza ni simu tu ya kawaida ya mkononi, lakini hiyo ya kwanza kabisa kunitoa Mama Tariki, tulikuwa eneo la tukio, ni simu tu ya mkononi.
Ambayo simu ya mkononi hujui ni nani aliyekushuti.
Hiyo ndio sijui ni nani amenishuti. Hii ya kuwepo ndio nakataza sasa mitandaoni kwamba eti atekayetoa, yani atakayetoa filamu hii itabidi niende nikalalamike sehemu, sababu unatoaje filamu bila kuniona mimi mwenyewe? Inabidi unione mimi mwenyewe ndio ukatoe filamu. Filamu yote huwezi ukatoa kitu chochote kimekupendezwa bila kuridhana yule mwenye kitu kile. Sasa unatoa tu filamu. Hivi mimi ningekaa uchi kaka yangu, hebu nikwambie tayari inaonekana. Mungenichukua mitandaoni mkanitoa namna hiyo bila ridhaa yangu, si inabidi mnione mwenyewe.
Ndio mama. Sawa. Sasa mama, hapo kama wameridhia wote ambao wametumia sauti yako kwenye music yao na kwenye hizo filamu unazosema, wameridhia kukaa na wewe, ni shilingi ngapi ambao utawaambia wakulipe ili wewe uwe na amani moyoni mwako?
Hata kama nikionana nao mimi mwenyewe wamekuja au kiuko, wakinilipa milioni 25 tu, watoe tu. Mimi sitakuwa niko vizuri, wao watashiba kupita milioni hizo. Lakini tukaongea naye wenyewe, wangekuja wenyewe tukaongea live, kuna uwezekano wa kupunguza, sababu siwezi kufanyia tamaa. Hiyo imeshatoka, imetoka.
Kwa hiyo sasa kama ukipunguza sasa hapo utawapunguzia mpaka ngapi hapo mama?
Ndo hapo nisubirie kwanza kidogo, sababu kichwa kinawaka hapa sasa hivi. Nisubirie kama nusu saa ngapi hivi.
Labda tu nikuulize kwa sababu huo mzigo wa 25 huo milioni 25 ni mzigo, ni mzigo heavy, mzigo mzito huo.
Sababu siwezi nikataja shilingi 1000. Nikitaja 1000 hata biashara yoyote unaanza na 2000. Akili ya Harrison ndo unaenda kumwambia shilingi 1000. Sasa mimi nikitaja shilingi 1000 nikipunguza napata shilingi ngapi? Na mimi nimeshadhalilika.
Kwa hiyo kumbe umetaja hiyo kubwa ili kama wakija mtashuka shuka mpaka sehemu fulani afu utawaachia hapo.
Mpaka sehemu fulani hapo mimi nawaachia hao waendelee wakale maisha. Kama wakinihitaji tena singo zingine zingine sitakuwepo hapo hapo, mtajua nyinyi wenyewe kitu gani mnisaidie.
Kwa hiyo wakikuhitaji tena labda kama waongelee sauti nyingine, wewe upo tayari kuingiza sauti nyingine?
Mpaka sauti ya 3, ya 4, ya 5 najua tu kuigiza, lakini mpaka nipashe. Hivi nilivyo hivyo hapa yani nahangaika, yani mpaka nimweza hivi kuongea ni shida mno.
Hiyo kupasha hiyo mama sijakuelewa vizuri, tuelekeze. Yaani kupasha kivipi mama yangu?
Yaani si kwa mfano kama nakunywa vinywaji, ninywe vinywaji tu akili yangu inakaa vizuri na lafuzi inatoka. Sasa hivi ninapokuongea naye na lafuzi hiyo nisikia huko inafanana.
Hazifanani sana.
Hazifanani sana, ni kweli sababu ndio lafuzi yangu, lakini nikilewa lafuzi hii nakutana na hiyo niliyetolewa mitandaoni.
Okay, sawa. Sasa Watanzania pia walipenda kufahamu kwamba sasa hivi unajishughulisha na nini?
Sasa hivi sijishughulishi na kitu chochote, ila nipo tu nyumbani najishughulisha na ususi tu, wanakuja kuja mabinti na wasuka. Basi napata chochote kidogo, riziki ndio nilichopata ndio hicho. Na kama hivyo vinywaji nilivyokuwa navililia na vitengeneza, wanakuja na watu wanakunywa kunywa, basi ndio riziki yangu ndio hivyo.
Babu. Okay. Kwa hiyo pia unauza na vinywaji?
Nauza na vinywaji vya kienyeji hizi, sio kama hizo za kwenu za bia bia, ni vinywaji tu vya kawaida.
Nimekuelewa. Nimekuelewa mama yangu. Sawa. Yaani babu yuko wapi babu?
Babu nilishaachana muda tu, nipo tu, ndio maana nafanya biashara hizo, nipo tu na vijana wangu.
Mliachana na babu kisa nini tena bibi?
Si unajua kwetu huku maisha.
Kwa hiyo alikimbia au wewe ulimwacha?
Alikimbia.
Alikimbia maisha magumu.
Maisha magumu, akaenda machimbo huko, kwa hiyo hajarudi.
Okay. Watoto je, una watoto wangapi mama?
Na watoto wawili tu.
Ambao wako wapi sasa hivi sasa watoto wetu?
Wapo huko kwa Dar es Salaam na wajukuu naye 5.
Sawa. Kwa hiyo watoto wao hawajukuu unaishi na wewe?
Huko ndo na wajukuu wawili nayo.
Sasa wewe watoto wako ndo hapo huku mjini, hawajakupa taarifa kwamba huko wamekuona mama yao kwenye mitandao?
Wameshanipa taarifa lakini wamejisikia vibaya mno.
Wameumia.
Yaani wameumia sana. Wakitaka kuja mwezi wa 12 wameshagairi, wameniona mama yao nimezalilika. Kwa maana hiyo yani hata watoto hawapendi kuja huko.
Kwa hiyo watoto wamekukasirikia? Wao watoto wanasemaje wao? Wanasemaje hasa?
Yaani wanajisikia tu vibaya mimi kutoka hivyo. Wanaona kama nimezalilika, yani mama yao nimeonekana ni mnywaji mzuri. Kwa hivyo wananipigia biti sana yani. Nikamwambia mimi si hivyo, mimi nilienda kwenye shughuli ikatokea hivyo mimi mwenyewe bila kujua. Kwa maana nisameheni watoto wangu. Wakasema sasa wewe mwenyewe umejisikiaje? Nikasema nijisikiaje? Ndio nafuatilizia, yani nikikaa vizuri, nikimjua yeye aliyenitoa hivyo, mbona yeye tutaongea tu. Basi ndio akasema basi wewe endelea tu na mambo yako, si tuache tu.
Mwanao ni wa kike na wa kiume au wote wa kike au wote wa kiume?
Na wa kike na wa kiume.
Kwa hiyo wote pia wote nao wamekasirika.
Wote wamekasirika, wapo huko huko sababu wanaona, lakini hawataki kujitokeza kama huyo ni mama yetu. Yaani wanakaa wanaangalia afu wanapotezea tu. Wanakaa wanaangalia wanapotezea tu. Yaani hawatangazi kama huyo ni mama yetu aliyetoa hiko kidudu. Yaani wamepotezea tu, akitoka hapo ndo wananipigia simu. Nawaambia wasiendelee tu kutumia, mimi mwenyewe siko tayari. Wakiendelea kutoa tu vingine vingine nini nisivyovielewa mimi kwenye muziki, filamu yoyote, nitazidi kuendelea kulalamika maeneo mengine ili wanisaidie, sababu hao waweza wakatumia filamu yangu bila mimi mwenyewe kuridhia. Inabidi wanione, niridhike, watoe.
Sawa mama, wamesikia na Watanzania pia wamesikia mama yangu.
Haya, haya.
Wasalimie Mtwara kote huko, Mtwara huko.
Haya, watasikia na mimi wasalimia wa Dar es Salaam wote.
Sawa, waambie Global Radio na Global TV tutakuja Mtwara huko.
Haya, karibuni sana. Na mimi waambie nawasalimia sana.
Haya mama.
Haya.
Ya, hiyo ni sauti ya mwanamama aitwaye Asha akitokea huko mkoani Mtwara. Ameelezea kinaga ubaga yote ambayo tulitaka kuyajua kuhusiana na yeye, na amesema kwamba kwa yeyote ambaye ametumia sauti yake basi atataka alipwe milioni 25 ili aweze kumruhusu mtu huyo kutumia sauti yake, na wale ambao wataendelea kutumia amewasihi au amewaonya kwamba waache. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates. Instagram ni Timothy_Mali na hii ni Global TV.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.